Hello mtazamaji mpendwa kabisa wa kipindi chako pendwa cha Gari Lako. Leo uko na Dr. Mechanics Kenny Gadau. Sasa leo nimekuletea SUV moja ambao Watanzania tunaiangalia alafu ni kama hatuielewi. Lakini trust me, hii ni SUV moja ambayo unaweza ukainunua kwa bei ndogo, alafu ni kali sana. Na hii si nyingine, ni Mitsubishi Outlander. Sasa Outlander bwana, hii gari bwana ni kali, alafu ina muonekano mzuri kama unavyoiona hapo, au sio bwana? Na haraka haraka tu, Mitsubishi Outlander ni neno la Kijapani linalomaanisha Mitsubishi Auto Randa. Hii ni SUV ya size ndogo inayotengenezwa na kampuni ya kutengeneza magari kutoka Japan inayojulikana kama Mitsubishi Motors. Hapo awali ilijulikana kama Mitsubishi Airtrek ilivyotambulishwa sokoni Japani mwaka 2001. Na ili tulikuwa nao leo ni second generation au generation ya pili ya Mitsubishi Outlander ambayo ilitengenezwa kutumia Mitsubishi GS platform, ikiundwa na kutengenezwa kutumia injini mbalimbali ambazo zilikuwa zinatengenezwa na Mitsubishi wenyewe, Volkswagen, Peugeot F4 na 7, Citroen C Crosser na pia vile kulikuwa kuna PSA Pigeon Citroen, lakini vile vile kulikuwa kuna PSA Pigeon Citroen. Sasa hii ni gari ambayo imeuza sana sokoni mpaka kufikia mwaka 2015, Outlander karibia milioni 1.5 zilikuwa zimeuzwa duniani kote, ikiwa ni miaka 15 toka imeanza kutengenezwa mwaka 2001. Sasa leo nataka nikusanue jambo moja. Kuna wale watu wanapenda sana Mitsubishi RVR. Sasa ukiangalia Mitsubishi Outlander, kifupi kabisa, Mitsubishi RVR ni Mitsubishi Outlander ambayo imepunguzwa vipimo. Mwaka 2010 Mitsubishi waliamua kuirudisha sokoni Mitsubishi RVR kama short version ya Mitsubishi Outlander, na hii ni kuendana na Japan regulations. Kulikuwa mwaka 2010 Japan waliweka regulation kwamba gari ambazo zina vipimo vichache, yani body dimensions zake ni ndogo na zinatumia engine ndogo, ulikuwa unapata advantage au faida ya kodi, unalipa kodi ndogo. Kwa hiyo hii Mitsubishi ilikuwa ina engine kubwa inaanzia CF 2400 na ilikuwa ina body kubwa, size kubwa. Kwa hiyo ulikuwa unapata tax penalty. Kwa hiyo Mitsubishi RVR kama unaitaka na Mitsubishi Outlander ni almost gari moja, sema tu RVR inakuwa na engine ndogo. Unakutana kule na 4B10 ambayo ni CC 1800 na 4J10 CC 1800, lakini ina nguvu kidogo sana. Nataka nikwambie tu hicho. Kama unataka RVR, ukiangalia hii review ya Mitsubishi Outlander ni almost the same car tu, lakini tutakuja kufanya review pia ya Mitsubishi RVR. Sasa chukua popcorn, mwalike jirani yako, tujifunze leo kuhusu Mitsubishi Outlander. Sasa huu ndio muonekano wa pembeni wa Outlander generation ya pili. Unaweza ukatoa kwenye comment unaonaje muonekano wa pembeni wa Outlander? Ukiangalia ukilinganisha na Vanguard au ukilinganisha na Nissan X-Trail. Well, urefu wake ni kama inchi 187 na wheelbase yake hapa sio ndogo sana, ni inchi 105 ambayo inakupa nafasi kubwa sana ndani. Hata ground clearance pia ni nzuri, ni inchi 8.5. Kwa hiyo unaweza ukaenda nao sehemu yoyote bila kukwama. Lakini vile inakuja na sunshades hapa vizuri kabisa. Alafu hata tairi zake kuna option ya size 16, 215, 70 R 16, size 16 kama hii. Lakini ukitaka ule unyama wa low profile unaweza kuweka 225, 55 R 18. Kwa hiyo ni nzuri kabisa. Lakini mwenye gari naona ameweka hizi hooks kwenye bumper. Sijui unaweza ukatupa comment yako, unaonaje hizi? Mimi naonaga kama una gari inakuwa kama ya kikinga fulani hivi kuweka hizi, lakini ni nzuri kwa sababu zinazuia hii bumper isitoke. So muonekano wa pembeni hapa hakuna much to say, ni mzuri. Hebu tuangalie muonekano wa nyuma. Sasa huu ndio muonekano wa nyuma wa Outlander generation ya pili. Kiukweli mimi naonaga uvutii, ni mbaya. Unaweza ukatupa kwenye comment hapo wewe unauonaje, lakini mimi naweza kusema ni ukweli kabisa. Hii gari ikiwa mbele yako kwa nyuma kwa kweli hauvutii. Yaani kuna namna hizi taa hizi na ni LED, lakini kiukweli hauvutii. Sijajua kwa nini, au ni mimi tu na mapenzi yangu tu. Alafu kuna mudguards hapa chini which is 30. Hebu tuangalie boot. Sasa buti uzuri ni kwamba Outlander bwana unafungua hii mlango kwa juu, au sio bwana? Na unaweza ukafungua pia hii ya chini hapa. Umeona? Sasa hii ni nzuri kwa sababu inakusaidia easy access. Hata kama wewe ni mtu mfupi, unaweza au unabeba mizigo mizito sana, unaweza ukaislide vizuri kabisa. Na hichi uzuri wake ni kwamba kinaweza kikabeba mpaka kilo 180. Lakini uzuri ni kwamba Outlander bwana inakuja na subwoofer hii unayoiona hapa. Hiyo wanaita 10 dual coil subwoofer ikiwa na Rockford Fosgate sound signature. Ukishaona speaker na hii specification, Ujue humo ndani bwana, mziki bwana ni kama Harman Kardon, alafu kwa bei ndogo sana. Lakini kwa sababu ni daraja la chini, inakuja pia na spika sita nyingine ndani. Lakini madaraja ya juu kama JLX ambazo zinaenda Marekani au JLS zinazoenda Philippines zinakuja na spika 8 ambazo zinatoa 8.1 channel surround sound. Bwana, mziki wa humu ndani sio mchezo. Alafu ni wati 600. Wati 600 bwana kwenye kagari kama haka sio mchezo. Kwa hiyo upande wa mziki, kama unapenda mziki sana kwenye Outlander, ni bonge moja ya gari aisee. Sasa hebu tuangalie muonekano wa mbele wa Mitsubishi Outlander. Sasa muonekano wa mbele wa Mitsubishi Outlander mimi naweza nikasema ni mzuri. Kama ni max natoa 90 ya 100. Ina muonekano mzuri sana mbele. Nyuma mbaya. Lakini mbele hapa muonekano ni mzuri. Alafu nimependa hii grill, ina kama mash grill, alafu na hii grill hapa chini. Kwenye zile za 2010 waliweka facelift fulani hapa, ina grill moja kubwa sana. Alafu ukiangalia hata ground clearance inchi 8.5 ni kubwa sana. Hata approach angle hapa, hata unaingia kwenye maji au kwenye madimbwi unakuwa uko fresh kabisa. Sasa hata ukiangalia pia taa zake ina fog light. Excellent. Hebu tuangalie matoleo ya engine ya hii gari. Fungue bonnet alafu tuangalie matoleo ya engine. Sasa Outlander generation ya pili ina matoleo mengi sana ya engine. Unaweka huku yako hapa vizuri, lakini naomba unisikilize kwa makini sana. Kwenye upande wa petroli kulikuwa kuna engine nne. Engine ya kwanza ni CC 2000 4 cylinder ikiwa na code name B11. Sasa B11 hii haina nguvu sana. Walikuwa wanaipenda kule Japani kwa sababu ulikuwa kama una engine ndogo unapata tax advantage au unapata faida ya kulipa kodi ndogo. Lakini kwenye masoko kama Philippines wakaleta B11T ambayo ni CF2 ikiwa na turbo. Sasa hii iko fresh sana. Lakini baadaye wakaja kuleta kwenye masoko mengine ya maybe USA, kuna masoko kama ya New Zealand wakaleta B12 CF 2400 4 cylinder. Hii sasa ina nguvu kidogo, hata ulaji wake wa mafuta pia ni mzuri. Lakini kuna engine ya CC 3000 6B31, hii ni V6, Mivec V6. Hii sasa ina nguvu sana, ni engine nzuri pia. Lakini upande wa diesel, kumbuka hii gari ina share engine na Volkswagen kama nilivyoongea mwanzo. Kwa hiyo kuna CC 2000 ya diesel ambayo ni Volkswagen engine TDI 4 cylinder. Lakini pia vile vile kuna CC 2200, hii wanaita DW12 HDI. Lakini kufikia mwaka 2010 Mitsubishi wakaona watengeneze engine ya kwao ya diesel. Wakaacha kutumia engine za Volkswagen, wakatengeneza engine mpya ya diesel CC 2300 wakaipa name 4N14 DID. Sasa hii ni ina nguvu sana, CC 2300 diesel ina nguvu sana. Upande wa maintenance, hizi gari bwana, wewe tumia vimiminika ambavyo vinatakiwa, ambavyo ni recommended. Kwa mfano hii ni CC 2400 ambazo ndo ziko nyingi zinakuja huku Bongo. Zinazokuja hapa Tanzania mara nyingi ni CC 2400 na CC 3000. Weka 5W30 hapa, weka CVT fluid kwa sababu hii inakuja na CVT. Sasa pia vile vile upande wa gearbox unaweza ukachagua gia 5 manual, unaweza ukachagua gia 6 manual, unaweza ukachagua pia Invest 3 CVT kama iliyoko hii inakuwa na 6 speed simulations. Lakini vile vile kuna 6 speed automatic, gia 6 automatic ambayo unaikuta kwenye ile 6B31 V6 F3. Lakini vile vile kuna 6 speed ikiwa na dual clutch SST. Sasa hii ni nzuri sana. Sema hii iko limited kwenye masoko kama Marekani ndo anapata hii gearbox ya dual clutch au twin clutch. Ni gari nzuri sana. Upande wa matatizo haina matatizo mengi jamani Outlander. Sema tu fuata vimiminika ambavyo vinatakiwa, you just be safe. Sasa hebu tuangalie muonekano wa ndani wa Mitsubishi Outlander. Sasa ukiangalia pia hata muonekano wa nyuma wa Mitsubishi Outlander ina muonekano mzuri sana. Hata siti zake pia they are very comfortable, unaweza ukapanda na ukasafiria bila shida kabisa. Lakini vile vile nilichokipenda pia ukiangalia hata nafasi ya chini ya siti za mbele ni kubwa sana, unaweza ukasogeza miguu, ukaingiza miguu ukiwa unasafiri bila tatizo lolote. Kwa hiyo muonekano wa nyuma pia ni mzuri. Hata space pia ya nyuma ni nzuri. Kumbuka hii gari ina wheelbase ya karibia inchi 105. Kwa hiyo nafasi ya ndani ya gari ni kubwa sana na ya kutosha. Ukiangalia hata speedometer ya hii gari ni nzuri pia. Ni kama ya kisasa fulani. Hapo pembeni unakutana na speed au kwa RPM, lakini hapo katikati inakupa information nyingi utaziona baadaye. Lakini hata ukiangalia dashboard yake pia na center console sio mbaya sana, ina muonekano mzuri, ni very simple. Hapo katikati unaweza ukaweka Android TV, hizo knob hapo chini ni kuhusu AC, unaweza ukaamua hiyo ya kushoto AC ipige kushoto, ipige chini miguu, ipige miguu na uso, ipige uso peke yake. Hapo katikati unaongeza feni iwe na spidi ngapi. Alafu cha mwisho kabisa ni simple tu, unachagua joto gani ambalo unalitaka kwenye gari kufuatana na unavyotaka wewe. Hata gear knob yake pia ni nzuri. Na hii gari bwana, ukiangalia pale chini unakutana na charging ports, unaweza ukachaji port pale simu zako and so on. Hiyo wanaita SAWC. Actually hii Outlander inakuja na all wheel drive system au four wheel drive system, lakini unaweza ukaamua wewe, ni electronic controlled. Ukiangalia hiyo two wheel drive, maana yake unaweza kutumia mjini, inakuwa inavuta tu tairi za nyuma, unapunguza ulaji wa mafuta. Alafu hiyo four wheel drive maana yake hapo unaweka inakuwa inavuta tairi zote nne. Hii unaweza ukaitumia kwenye barabara ambazo zina matope kidogo au barabara zenye utelezi zina mvua. Lakini hapo lock ina maana yake hapo umeweka four wheel drive lock. Hii sana sana unaitumia kwenye extremely offroading condition ya speed ambazo hazizidi 25 km per hour. Lakini vile vile ukiangalia kwenye hii dashboard bwana ya Mitsubishi Outlander, kuna kitu cha msingi sana hapa nataka nikuonyeshe. Ukifungua hii console hapa, unaona kuna kidude cha kupitisha air vent hapa. Hii bwana inaweza ika act kama mini fridge au mini cool box. Kwa hiyo unaweza ukaweka vinywaji vyako vikapata baridi. Lakini vile vile kama umeweka vitu ambavyo hutaki vipate baridi, ukizungusha hii umeona inaziba kwamba AC haiwezi kuingia hapa. Lakini ukizungusha hii inafungua kwamba AC. Kwa hiyo unaweza uka act kama mini AC au mini fridge. Ni gari yenye ubora sana. Lakini vile ukifungua center console hapa unapata space hapa ni nzuri. Alafu vile vile kuna wati 100 hapa ambazo unaweza ukachomeka ukachaji hata laptop vizuri kabisa. Unaendeshwa na dereva umekaa mbele hapo au umekaa nyuma. Lakini vile vile hapa pia kuna wati 120 12 volt socket ambayo pia unaweza ukachaji simu and so on. Kwa hiyo ina sehemu tatu hadi sasa hivi hapa mbele za kuchaji, na kwenye buti pia kuna sehemu ya kuchaji. Lakini vile vile inakuja na cup holders mbili hapa, ya abiria na ya dereva kwa ajili ya kuweka vinywaji. Halafu inakuja na proper hand brake. Sasa tuko ndani ya Outlander generation ya pili. Well, cha kwanza hii gari wamejitahidi, siti zake ziko comfortable. Yes, siti ziko supportive, japo hazina lumbar support, lakini ziko supportive. Space ya hapa mbele pia ni nzuri, au sio eh? Lakini vile vile upande wa comfort hii gari bwana, sound insulation, naweza nikasema for price range ya hii gari, sound insulation ni nzuri. Hausikii kelele nyingi za nje, ila mara nyingi unasikia tire noise, na ni kwa sababu hizi tairi ni kubwa pia. Kwa hiyo tire noise unaisikia, lakini sio sana. Na vile vile upande wa comfort, hii gari bwana iko very smooth. Naweza nikasema gear shifting kwa sababu ni CVT hii gari, au sio eh? Gearbox yake iko vizuri na inawasiliana vizuri sana na engine. Kwa hiyo hata shifting ya gear pia ni nzuri. Kwa mfano hapo tumepita kwenye bumps, unasikia kabisa ni ule mneso fulani. Haina suspensions ambazo ni executive kama za Harrier hivi, lakini ni suspension nzuri. Kwa mfano hapo kuna bumps ya. Yeah, it is not bad. It is not bad kabisa. Ina suspension nzuri sana hii gari. Kwa vile vile bwana Outlander, hii gari inakuja na CC 2400 kama tuliokuwa nao leo, ina CVT. Kwa hiyo sasa watu wengi wanaogopaga kununua hizi SUV au cross SUV wakiwaza mafuta. I will tell you this. Cross SUV zote unazoziona hapa Tanzania, Mitsubishi Outlander, Subaru Forester, Nissan X-Trail, Harrier, Vanguard, wengi wana range between 7 km per liter mjini na mpaka 10, kilomita 10 kwa lita moja, kuanzia kilomita 7 kwa lita moja mpaka kilomita 10 kwa lita moja. Kwa hiyo ukitaka kununua cross SUV yoyote unaojisikia wewe, ujue kabisa mjini itakupa kilomita 7 kwa lita moja mpaka kilomita 10 kwa lita moja. Kwa hiyo sasa cha msingi ni kuangalia cross SUV ambayo wewe utaweza kuimudu matengenezo na maintenance, au sio bwana? Kwa mfano kama huko mapolini huko sana Toyota ndo ziko nyingi, naweza nikakushauri chukua Vanguard au RAV4 au hata Nissan X-Trail pia ni nzuri. Lakini kama huko mjini hapa hapa da, spare za Outlander ziko nyingi. Kwa hiyo upande wa ulaji wa mafuta, hii gari ina ulaji wa mafuta wa kawaida. Kwa mfano sasa hivi inasoma almost kilomita 7 na gari ilikuwa imekaa sana. Kwa hiyo ni gari ambayo ina ulaji mzuri sana wa mafuta, lakini safari unaweza kufika mpaka kilomita 14. It depends barabara unazoendesha zina milima au umepakia mzigo kiasi gani au uendeshaji wako spidi. Ukishavuka 120 gari haiwezi kuwa efficient. Ukishavuka 120 gari haiwezi kuwa efficient. Kwa hiyo spidi pia inachangia sana kwenye ulaji wa mafuta wa gari. Lakini upande wa pia wa stability, Watu wamekuwa wanajiuliza maswali mengi sana upande wa stability. Hii gari stability yake ni nzuri kwa sababu cha uzuri ni kwamba bodi yake haiko juu sana, umenielewa eh? So aerodynamics ni nzuri kiukweli, lakini vile vile inakuja na stability control, traction control, ABS inakuja kwenye hii gari. Kwa hiyo in terms of comfort na let's say nini, stability na technology ni nzuri. Hata safety ina 4 star NCAP rating na vile vile inakuja na airbags. Kwa mfano ina airbags kwa dereva na kwa abiria, lakini kuna zile top trim kama GLX au GLS zinakuja pia na side airbags zile ambazo zinaenda Marekani. Kwa hiyo ukitaka ambazo zina security au safety nzuri kwa ajili ya abiria wako mnavyoenda safari, hakikisha unachukua yale madaraja ya juu GLX au GLS. Kwa hiyo ni gari nzuri. Mitsubishi Outlander ni gari nzuri sana, na watu wanaogopa Mitsubishi Outlander kwa ajili ya spare. Unajua tumezoea Toyota, lakini hizi gari sasa hivi zimeshakuwa nyingi, zimeanza kuwa nyingi hapa Tanzania, hapa mjini. Kwa hiyo spare sio swala la kuliogopa, na hata reliability ya Mitsubishi ni nzuri. Tumeona kwenye Mitsubishi Canter, ukiangalia Mitsubishi Fuso Rosa zile, Outlander, hata RVR ni gari nzuri sana. Na pia nataka kurudia kwa ambao kunisikia maybe mwanzo, kuna watu wengi sana wanapenda Mitsubishi RVR na wamekuwa wakiniuliza maswali mengi, ni gari ya aina gani? Wewe naweza nikakwambia kufika mwaka 2010 Mitsubishi waliamua kuirudisha RVR sokoni, kwa sababu RVR ilikuwa generation ya kwanza ilianza mwaka 91 mpaka 2002 wakaachana nayo, lakini 2010 walirudisha RVR sokoni kama short version of Mitsubishi Outlander. Kwa hiyo Mitsubishi RVR inashare vitu vingi sana na Mitsubishi Outlander, sema tu inakuja na size ndogo na injini ndogo. 4B10 na 4J10 ni CC 1800 zote zimetofautiana power tu, na hii ilikuwa ni kuendana na Japanese regulations. Walikuwa wameweka utaratibu nchi ya Japani mwaka 2010. Ukinunua gari ambayo ina size ndogo na injini ndogo unapata faida ya kulipa kodi ndogo. Kwa hiyo watu walikuwa na uwezo wa kununua gari ambayo ina 7 seat hiyo RVR, alafu pia wanalipa kodi ndogo. Kwa hiyo RVR au Outlander, wewe chagua unaoipenda. Hizi ni gari karibia zinashare kila kitu yani, naweza nikakwambia. Kasoro engine yenyewe RVR inakuja na CF 1800, hii inaanzia CF 2 mpaka 3000. Kwa hiyo RVR pia ni gari nzuri. Lakini sasa kitu cha msingi ninachotaka kukuambia kwenye matunzo ya hii gari bwana, hakikisha unaweka vimiminika ambavyo ni vizuri. Hii inakaribia kuendana na Subaru Forester. Inataka vitu ambavyo ni genuine. Kama unafanya service ya oil 5W30 hapo, CVT gearbox, usiweke ATF ya kawaida. Hii ni CVT. Kwa hiyo chagua gearbox ya CVT, unataka oil ya CVT, ya gearbox oil ya CVT, unataka kuijua, unaweza ukani DM mimi Dr. Mechanics nikakwambia ni ipi uweke. Sasa Outlander naweza nikasema kwa mtu ambaye anataka Mitsubishi Outlander, mimi naweza nikasema Mitsubishi Outlander bwana ni gari moja kali sana, ni nzuri, linamfaa mtu ambaye anataka SUV, hana bajeti kubwa. Huwezi ukaamini Mitsubishi Outlander ukiagiza unaweza ukapata hata kwa milioni 20. Kwa mfano hii huyu alipata kwa milioni 18 kipindi kodi hazijapanda. Kwa hiyo ukiwa milioni 20 una Outlander kali, lakini ikishakuja hapa mjini kwa sababu ya kodi and so on inaweza ikapanda. Kwa hiyo unaweza ukabahatika ukiagiza kwa milioni 20. Ulaji wa mafuta ni mzuri, it is very comfortable, au sio? Stability ni nzuri, it is reliable. Hii gari ni ngumu, yaani uteseki. Kwa mfano aliyekuwa nayo hii ana muda mrefu sasa hivi, lakini hamna kitu kimemsumbua. It is very smooth, it is very quiet. Hasa leo mvua inanyesha, hatuwezi kufanya 0 to 6, itakuwa vitu vya ajabu kwa sababu traction, yani it is very poor traction hii barabara. Kwa hiyo hatutofuata 0 to 6, lakini naweza nikasema kama unataka kununua Mitsubishi Outlander, well, vitu ambavyo utavipata ni kwamba it is comfortable, it is reliable, ina stability nzuri, ulaji wa mafuta ni mzuri, kilomita 7 hadi 10 mjini ni nzuri, umenielewa eh? Kilomita 14 safari ni nzuri, unaweza ukapata option pia 7 seats. It's a fantastic, fantastic car. Ni gari kali yani, unaweza ukanunua bila shida kabisa. Sasa leo ulikuwa na mimi Doctor mwenyewe, hakuna dokta mwingine hapa Tanzania, Dr. Mechanics Kenny Bryson Gadao. Until next time, see you.